Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Athamaratu almustafada min dirasati alakhlaq. Twafaidika nini tunaposoma tabia? Natija gani twaipata kwa kuisoma tabia? Kuna faida nyingi ambazo kwamba zapatikana katika kuisoma tabia. Moja katika hizo faida, namna gani tutaweza kulingania watu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia tabia njema. Ndugu zangu, alhaqiqatul murra, hakika ambayo kwamba ina uchungu, ni uchungu lakini ndiyo hakika, kwamba yule anayeona kwamba watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakinai kiakili kwamba umempa hoja basi, bila shaka huyo anakosea. Kwamba mimi nimekutana na mtu fulani nikamwelezea Mwenyezi Mungu ni hivi, Mwenyezi Mungu ni hivi, Mwenyezi Mungu ni hivi, akatosheka kwamba hii ndio njia peke yake au ndio njia sahihi au ndio njia nzuri ya kuweza kuwakinaisha watu kuingia katika dini, huyo anakosea. Bal wengi walosilimu, wengi au wameishika dini au wakaipenda dini kwa sababu wao wameona aliltizamat, ay yarawna ad-dina mashiyan ala al-akhlaq mashiyan baina ahli ad-din, wameona tabia yatembea kwa wale wenye dini, wakaona hii dini ni dini ya haki. Ukweli umetajasad katika matendo yao, katika mazungumzo yao, katika mambo wanaoyafanya. Uaminifu unapatikana unapomwamini, anaaminika. Leo utakuta watu wanaotia dosari Uislamu, si kwa ajili Uislamu na dosari, lakini ni kwa matendo ya Waislamu. Kwambia Waislamu gani? Wewe ukitaka kujua Waislamu ni wabaya, jaribu uchukue pesa yako mkopeshe Muislamu, atakutesa mpaka utajuta. Sasa fikiria, huyu matendo yake ndio yameathiri, imekuja ni positive kwa Uislamu, amejalia sasa mtu achukie Uislamu. Waislamu bwana, afadhali wewe uwe na rafiki ambaye si Muislamu. Waislamu warongo, Waislamu wa mbea, Waislamu wachawi, Waislamu wagomvi, wapenda ugomvi, wapenda kugombana, wapenda kuteta, wapenda kupokonyana, wapenda kudanganyana. Sasa anachukia dini kwa ukamilifu kwa matendo. Waislamu wanagombana ndugu kwa ndugu, Wanaislamu wanauana jamii kwa jamii. Kwa mfano leo, ni nani utakaye kumwelezea ukamwambia bwana, wewe ukitaka kujua dini ya Uislamu angalia nchi za Kiislamu vile wanaishi kwa kupendana? Huwezi. Bal ukenda kinyume, anakwambia kama ilikuwa Uislamu. Wajua kuna watu hawatofautishi baina ya Uislamu na Waislamu, anachukua matendo ya Waislamu akayapa Uislamu, na hii ni makosa. Anakwambia wewe angalia nchi za Europe, wewe unaweza kutoka Faransa mpaka ufike mwisho wa boda ya Europe, mpaka ufike Turkey, mpaka ufike upite German, upite Switzerland, upite Sweden, ufike mpaka Ukraine kwa ID card peke yake, hata passport usichukue, ID card. Na hakuna wale lugha tofauti, kabila tofauti, lakini kwa kuwa wao wako ni European Union, khalas wamekubali wawe ni kitu kimoja. Lakini wewe Muislamu dini moja, wale ma European ni dini pia ni tofauti tofauti.
Huyu utampata ni Katholiki, utampata sijui ni dini gani, huyu sijui utampata ni dini gani, sijui utampata ni Budhi, huyu sijui utampata hivi, utampata hivi. Lakini ile European Union imewakusanya wote, wamekuwa ni kitu kimoja. Lakini nchi za Kiislamu utakuta dini yao ni moja, lugha yao ni moja, kabila lao wote ni Waarabu. Lakini wewe ukitoka Yemen mpaka ubebe pasipoti kwenda Saudia, mpaka uombe visa, subhanallah. Sasa utakuta ni nini kinaoathiri tabia? Sasa tabia inaathiri kuvutia na tabia inaathiri kufukuza. Sasa yule anayeelewa kwamba kukinaisha watu kupitia maelezo kiakili tu ndio kitu muhimu, la, bali tabia ndio kitu muhimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza na tija kubwa katika kusoma tabia ni kujua kwamba uslubi mzuri na njia nzuri na teknikali nzuri ya kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kupitia tabia njema. Na ukisoma wale adduatu ila Allah, wale waliokuwa wakilingania kwa Mwenyezi Mungu, kina Salahuddin Ayubi, waliathiri kupitia tabia, makhalifa na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ushuhuda ni mwingi sana wa kuelezea tabia ndio ikiathiri watu kuipenda dini ya Kiislamu. Utakuta alistiqamatu ala alakhlaqi laha ta'thirun adhim, mtu kustick katika tabia njema kuna athari kubwa kwa jamii, kuna na manufaa ambayo kwamba huwezi kuyamaliza ukiyaelezea. Na dalili kubwa utapata katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kushiria kwamba tabia njema ina athari kubwa katika kuathiri kulingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ni ipi? Wakati ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Shuara aya 214, wa andhir ashirataka alaqrabin, Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi aliyopokea Ibn Abbas asema, araaitukum, Mtume aliwakusanya jamaa zake kisha akawaambia, hebu nipeni habari, mwaonaje nyinyi lao mimi nikawaelezea kwamba kuna farasi nyuma ya hili jabali au juu ya hili jabali au pembeni mwa hili jabali, akuntum musaddiqi musaddiqia, mtanikubali, mtaniamini? Qalu ma jarabna alayka kadhiba, sisi hatujajaribu urongo kwako wewe, hatujawahi hata siku moja tukakusikia umezungumza kitu chikawa ni urongo. Mtume swalla sallam akawaambia, qala inni nadhiru lakum baina yaday adhabin shadid, basi mimi kama nyinyi mwaniamini, kama nikiwaambia hapa nyuma ya hii kuna jabali, nyuma ya jabali kuna farasi, basi mimi nawaambia kuna adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Shahidi katika hichi kiswa ni kwa Mtume swalla sallam alipowaelezea hawakumwambia ngoja tukaangalia. Walikubali. Kwa nini? Kwa sababu wameona tabia ya ukweli kwake yeye na hawajaweza kuona tabia ya urongo. Sasa iliwaathiri kuweza kumwambia naam, sisi tutakukubali maelezo unayozungumza kwa sababu hatujawahi kuzoea urongo kwako wewe. Lakini tujiulize sisi Waislamu wa sasa, lau ukamwelezea mtu kitu ataweza kutukubalia? Ataweza kuona kwamba tumwambiao ni kweli? Tutaweza kuambiwa ma jarabnaka kadhiban, ma jarabna alaika kadhiban, hatujajaribu urongo kwako wewe, manake hatujawahi kusikia urongo kwako wewe, hatujaona matendo ya urongo kwako wewe. Na sasa ndo kaona wengi wamekuwa yatashakkakuna fi dini, wapata shaka katika dini. Kama kweli Uislamu ni dini ya kisawa, mbona viongozi wagombana? Mbona viongozi watukanana wa kidini?
Imekuwa kama ni siasa. Hata viongozi wa dini pia wanatukanana, wanatoleana maklipu. Subhanallah, angalia namna gani inavyoathiri. Kweli kugombana ni makosa? Ikiwa kugombana ni makosa, hawa wanaotolea aya na Qur'ani wanatufasiria kwamba haifai kuteta, haifai kufanya nini, wao ndio namba 1 kugombana, wao ndio namba 1 kuteta, wao ndio namba 1 kutukanana, na wanahimiza, wanatafuta support katika jambo kama hili. Watu waliathiriwa na tabia njema, na leo watu waathiriwa na tabia mbaya. Kwa hiyo hakuna matunda mazuri ambayo kwamba twayachuma katika kusoma tabia, ila tutakuta kwanza hatuwezi kuathiri katika kulingania dini ya Mwenyezi Mungu kama kupitia katika tabia njema. Mtu huathirika sana kwa kuona kuliko kwa kusikia. Ndio ule bwana mmoja alikitoa nasaha akamwambia, enyi wazazi, msiwe na hamu sana kuwaelezea watoto wenu kuliko kuwaonesha watoto wenu, kwa sababu watoto hawasomi kwa kusikia, watoto husoma kwa kuona. Baba unaelezea kila siku haifai urongo, haifai urongo, mwisho unamdanganya mke wako mbele ya watoto. Unatoka na mtoto wako, ukirudi mke wako anakuuliza ulikuwa wapi? Ah, tulikuwa msikitini ukisikiliza mawaidha, kumbe mlikuwa mahala kwingine. Mtoto anasema huu baba anatukataza urongo, mbona anasema urongo? Kama hii urongo ni kitu kibaya, mbona na yeye anamwambia, anamdanganya mama yake, anamdanganya mama yangu. Sasa hatosoma kwa yale maelezo na umuelezea kuliko kwa yale matendo na umuonesha. We leo usiwe na haja kuambia watu wasibwage uchafu, kuwa na haja wewe ukiona uchafu uokote. Yule kiongozi anayepita njiani akasimamisha gari akaona karatasi akaiokota, yule anaathiri zaidi kuliko yule anayesimama kwenye TV, jamanini, tuweke mji safi, keep the city clean. Toka wewe usiseme kitu, chukua vyombo vyako vya TV wakufuate, pita sehemu ni chafu, chukua fagio, chukua reki, safisha. Kila mmoja hana haja tena kuambiwa, wala usizungumze hata kilma, kwa sababu watu wanasoma kwa kuona zaidi kuliko kusoma kwa kusikia. Kadhalika katika matunda ambayo kwamba sisi twayavuna kupitia kusoma tabia njema ni matunda kama haya: taqwiyatu iradati linsan, kuifanya strong iradatul insan. Yani mwanadamu ana vitu huwa anavitaka, mwanadamu huwa ana vitu anavipanga, mwanadamu huwa ana vitu anavifikiria. Sasa anapoona tabia njema anasema kumbe inawezekana, kumbe ni kweli, kumbe ni sawa, kumbe ndivyo ilivyo. Lakini anaposikia lakini haoni, anaona kama haya maelezo, lakini bado mimi haijastiki katika akili yangu. Na anapokuwa yeye amesoma zile tabia, ndipo atakapokuwa ataweza kufanyia mazoezi sasa kusema ehe, sasa mimi vipi mi nataka kuwa mkweli, vipi niwe mkweli? Mi nataka kuwa mkweli, lakini how come mi nataka kuwa mkweli? Kwa sababu anaona fulani sijawahi mimi, kila nikimwambia ananiambia wazi, ananiambia ukweli, hanifichi, hanidanganyi. Lakini anapopata maelezo ni vingine, hapati motisha ya kutaka na yeye, yani hapati ile takwiyatul irada, kule kutaka Kuwe ni strong, never, kwa sababu anaona ni maelezo tu hivi hivi. Lakini sasa anapokuona ni kweli na amejua umuhimu wa zile tabia, sasa na yeye ataka kuanza kufanya mazoezi, kuyashikamana na mambo ya kheri na kuachana na mambo ya shari, kushikamana na mambo mazuri, kuachana na mambo mabaya, mpaka iwe kwake yeye kule kufanya mazuri ndiyo tabia yake, ndiyo maumbile yake, na kule kuacha mabaya ndiyo tabia yake. Kuna watu hawaachi mabaya kwamba ni baya, hakuzoea mabaya, hakuzoea mabaya. Tulizungumza kule nyuma kwenye kipindi tukasema Sayyidina Ali bin Abi Talib alipotukanwa akaambiwa mbona humjibu? Akasema mataa hata nabaka sabab, lini ulisikia mimi najua kutukana? Mimi sijui kutukana. Kuna watu hawajui kutukana, lakini kuna watu hakuna matukano ambao hawayajui. Tofauti Kiswahili hapa. Kuna mtu hajui kutukana nini, na kuna watu hana matukano ambayo hayajui. Hodari kwa matukano tu anaweza kukutukana matusi akakupaka matusi wewe, lau ukaoshwa na maji ya Zamzamu yasikutahirishe. Na kuna watu hata akitaka kutukana, kutukana nini hajui. Mwambie hebu tukana, hajui. Hajui kabisa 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 kabisa. Sasa kuna watu wanafanya mazoezi mpaka ikawa sasa ni tabia yao kufanya mazuri, ni tabia yao kuepuka mabaya, hata tatahakaka saada. Siku zote mwenye tabia nzuri kwake yeye kupatikana kitu kinaitwa asaada, furaha. Furaha. Wajua pesa hazinunui furaha kabisa. Waweza kukuta watu family haina pesa lakini yaishi kwa furaha. Naweza kukuta family wote matajiri lakini hawana furaha. Pesa sio kila kitu. Tabia ndio kila kitu. Pesa huwezi kununua tabia. Huwezi kununua pesa kwa tabia. Na huwezi, na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi, innakum lan tasau nnasa biamwalikum, nyinyi hamuwezi kuwaenea watu wote, yani hamuwezi kila mtu kampa pesa. Huwezi, si kila mtu hahitaji pesa, lakini ni kila mtu hahitaji tabia nzuri. Walakin fasauhum biakhlaqikum, wapeni kila mmoja mpe tabia yako nzuri. Kila mtu ahitajia tabia yako nzuri, lakini si kila mtu ahitajia pesa zako. Kuna mtu anaweza kumpa pesa akwambia asante nazo, itakusaidia mbeleni, thank you. Angalia mwingine ambaye hana. Lakini hakuna mtu ambaye kwamba utampa tabia nzuri, utamfanyia moja katika tabia nzuri akwambia mimi sihitaji tabia nzuri, mimi sihitaji uwe mkweli kwangu mimi sihitaji uwe mwaminifu, mimi sihitaji uwe na maneno mazuri. La, wala hakuna anayekasirika ukimfanyia tabia nzuri. Walakin kam minan nasi an saadatihim ghafilun, kuna wengi katika watu hawana haja peace of mind, hawana haja kuishi kwa furaha. Ye muhimu aishi kivyovyote, ye mwenyewe full stress, na kazi yake yeye ni kutia maudhiko kwa watu tu. La, haitakiwi. Na henda wakajikosesha kheri nyingi walikuwa waweza. Wajua, ukiwa na tabia nzuri, wavuna kheri nyingi sehemu tofauti tofauti, lakini ikiwa huna tabia nzuri huwezi kuvuna kheri, na ni wewe mwenyewe umejikosesha. Ndio wenyewe wakatuambia ma ajmal al-adab bil af'al, adabu huwa nzuri sana ikiwa kwa vitendo. Ukiwa na vitendo, adabu huwa ni mzuri ikiwa iko kwenye vitendo. Yani wakati tunaposema mtoto yule mashallah amesomeshwa sana adabu, bado, lakini mtoto yule matendo yake yote yana adabu. Oh, fana alaik. Sisi hatuhitaji mtu wa kutuelezea umuhimu wa adabu, sisi tunahitajia mtu wa kutuonesha adabu. Mahitaji yetu ya kuona wenye adabu ni muhimu zaidi kuliko mahitaji ya maelezo ya wenye adabu. Kwa hiyo Ma ajmal al-adab bil af'ali. Siku moja kuna bwana aligombana na Ahnaf, faqala rajulu la in qulta wahidatan la tasma'unna ashara, akamwambia ukiniambia neno moja mimi nitakwambia 10. Ahnaf akamwambia mimi ukiniambia 10 pangine naweza kukwambia neno moja tu. So mimi na adabu. Siku zote mwenye adabu hakosi adabu, hata akikosewa adabu, kwa sababu yeye anayo adabu. Pale unapomsikia mtu akimwambia mtu mpumbavu au mshenzi au huna heshima, ni kwa yeye alianza yeye kukosa heshima. Manake mwenye heshima hamwambii mwenzake wewe huna heshima. Hata ukiniambia mimi sina heshima, kwa sababu mimi nina heshima, sitokwambia na wewe huna heshima. Nitakwambia niombee Mungu niwe na heshima, kwa sababu mimi nina heshima. Kwa hiyo mwenye adabu hamwambii mwenzake wewe huna adabu. Ukimwona mtu amwambia mwenzake huna adabu, alokosa adabu wa kwanza ni yeye. Sababu kama ilikuwa yeye ana adabu, hangemwambia mwenzake huna adabu. Na ndio kaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwahi hata siku moja kumwambia mtu huna heshima, huna adabu, huna kadhaa, huna kadhaa, huna kadhaa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ma ba'atha Allahu nabiyan, Mwenyezi Mungu hajawahi kutumiliza mtume yoyote akawa yeye ana ulimi mchafu. Haijawahi, haijatokea. Na ndio ikawa mitumi hawatukani watu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa mchawi, aliambiwa mchizi, aliambiwa mganga, aliambiwa sijui nini, aliambiwa nini, aliambiwa nini, lakini yeye hakuwahi kujibu. Kwa nini? Kwa sababu ana adabu. Kwa hiyo ikiwa wewe una adabu, tafadhali usimwambie mwenzako huna adabu. Hata yeye akikwambia huna adabu, usimwambie na wewe pia huna adabu. Mwambie mimi nina adabu, sitomjibu mtu ambaye kwamba sitomwambia mwenzangu kwamba wewe huna adabu. Wala usimwambie mimi si kama wewe, wewe huna adabu ndio ukanitukana. Ndio Mwenyezi Mungu akawasifu wale waja wema, akatuambiaje katika Qur'ani, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Si kwamba wakitukanwa wanasema salama, hawajibu. Manake dawa ya matukano ni kutojibu. Na siku zote ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Yaani ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike. Yeye si lengo ni wewe ukasirike, wewe usikasirike. Itabidi yeye akasirike, kwa nini huyu hakasiriki? Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walikikasirika sana, kwa sababu kwa nini mtume hakasiriki? Wao wafanya mambo wa kumkasirisha na yeye hakasiriki. Kwa sababu kaida yatuambia ukitaka kumkasirisha kukasirishao usikasirike. Kwa hiyo moja katika faida kubwa ambazo kwamba twapata kusoma tabia njema ni taqwiyatul irada al-insan, ni kuipa nguvu ile irada, ile energy ya ule mwanadamu kuona kwamba katika tabia ndio naweza kufanya miracle, yani mambo ambayo kwamba si ya kawaida, mambo ambayo kwamba ni ajabu, mambo ambayo kwamba hayasawiriki, mambo ambayo kwamba huwezi, yani wewe lau si kwa kutumia adabu ungetumia saikolojia nyingi sana, yani hungeweza kumuathiri na kuweza kumconvince yule mtu kama kutumia tabia njema. Insha Allah Taala, usiwe mbali na TV yako, nisubirie nikuelezee namna gani twaweza kupata matunda ya kuwa na tabia njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.